Tasnia yenye kupendwa sana na ambayo ina wapenzi wengi sana. Ni imani yangu lengo ambalo wamelizungumza wenzetu, kuendeleza, kuinua na kukuza mpira wa miguu, nafikiri ni wadau wazuri na nina imani wana nia njema kwa mpira wa miguu nchini hapa. Na sisi kama timu ya Tanzania Prison, hebu fikirieni mpaka tunakuwa katika nafasi ya 7, hatukuwa na mdhamini yeyote yule. Sasa fikiria leo Mungu ametujalia tukawa na mdhamini, tuna imani sasa tunaweza tukafanya mambo makubwa zaidi kuliko yale ambayo tuliyafanya msimu uliopita. Kama hata angekuwa ni mtoto anafanya vizuri bila kuwezeshwa, anapowezeshwa anaweza akafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni imani yangu tutaangukia kwenye utaratibu wa win-win situation. Sokabet anategemea katika kudhamini au kufadhili timu yetu, ana imani na sisi tutatangaza jina lake, lakini na sisi tumwambie hatutamwangusha. Kwa hiyo lengo tunalolitarajia wote tulifikie. Tuko pamoja katika kukuza mpira huu wa miguu hapa nchini, na kwa mtazamo huo singependa tujinanie kwa Sokabet tu, lakini na wenzetu wengine waige, hata wadhamini wengine watakaweza kujitokeza na wajitokeze, kwa sababu swala la mpira lina maeneo mengi na kila mmoja kwenye eneo lake itakuwa ni vizuri aitumie. Lakini na sisi tunajieleza kwamba tutaitumia hii nafasi kama fursa kuhakikisha timu inafanikiwa. Kwa hiyo narudia tena kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza ambaye ndio mlezi wa timu, afande wangu Suleiman Mzee, kwa kweli tunashukuru na tunaomba tuwe pamoja katika kukuza swala la soka hapa nchini, soka ambayo imekuwa kila unapopita tuna michezo mingi, lakini mchezo wa soka ni nambari moja. Na nyinyi wenyewe mnaona ninapocheza soka utaona kweli hey, watu jinsi walivyo kila mahala, mji mzima unakuwa umezizima. Baada ya kusema hayo, nishukuru na niwatakie Mungu naona atujalie mambo haya tunayotarajia yaweze kwenda vizuri na tuweze kufikia malengo yale tuliyokusudia. Kwa kusema nashukuru sana kwa kusikiliza.
Asante sana.
Okay, nashukuru sana kwa speech nzuri sana kutoka pande zote mbili, na labda bila kupoteza muda niweze kukaribisha nafasi ya maswali kwa waandishi wa habari kama yapo yoyote, basi karibuni. Tutakukaribisha, unataja jina lako na unatokea chombo gani cha habari, alafu utauliza swali lako. Nianze kule nyuma, nimeona mkono, karibu.
Asante, mimi naitwa Idi Nonga kutokea TV. Swali langu kwenye mkataba wa mwaka mmoja, nauliza una thamani gani na una vipengele gani kama masharti ya kwenye huo mkataba?
Na okay, asante sana Bwana Idi. Nirejee tu kusema kwamba masharti ya mkataba ni kati ya pande mbili, lakini pande hizo zimeridhia moja kwa moja. Na kwenye upande wa thamani ni kuhakikishie tu kwamba thamani ambayo imeingiwa ni kuweza kukidhi upande wa mechi, upande wa vifaa na upande wa mazoezi kwa ujumla. Tukisema kwa maana ya kwamba Sokabet ni mdhamini mkuu, basi tumejitosheleza katika kuhakikisha kwamba thamani ya kila mdau wa soka Tanzania Prisons imezingatiwa. Karibu.
Asante sana. Kama kuna swali lingine basi, yes, karibu.
Kwa Tanzania Prisons mmemaliza nafasi ya saba mkiwa na alama 44. Sokabet wameingia ni moja ya hamasa kwa timu yenu. Mnawaahidi nini au mnawaambia nini mashabiki wa Tanzania Prisons kuhusiana na usajili katika msimu ujao?
Asante kwa swali zuri. Kama nilivyokwisha zungumza hapo awali kwamba tuko nafasi ya 7, Hali ambayo tulikuwa hatuna mdhamini, lakini pia tumepata mdhamini. Nisizungumze nafasi ya nne tu, hata kuwa klabu bingwa tunaweza, na imani na kikosi changu kiko vizuri. Hivi sasa hivi dirisha la usajili limefunguliwa leo kama sikosei. Na niko tayari, tushaanza kusearch kuangalia tunapata kikosi kizuri, kwa sababu ukifanya makosa kwenye usajili baadaye inakuja kubackfire kwako. Kwa hiyo ndugu mwanahabari, ni kutoa wasiwasi, Prison itafanya vizuri sana na timu ile kama unavyoijua, na wewe umeniuliza unaijua. Kwa hiyo ndio maana na sisi tumefurahia hii fursa ya kupata mdhamini, tukiwa na imani kabisa kwamba pale tulipo tutaongeza, na kama tulikuwa tunategemea kuwa nafasi ya nne, lakini kwa kuwepo kwa mdhamini na imani tunaweza tukawa hata bingwa kabisa wa mpira katika nchi. Asante sana.
Okay, karibu.
Mimi na swali moja kwako Beti. Naitwa Marcel Stanley Mwacha, mwanahabari.
Ndio.
Kubwa zaidi nataka kufahamu kuhusiana na Sokabet. Beti nyingi zimekuwa zikiingia na kutoka, wadhamini wanaingia mara nyingi wanatoka. Ninyi mmejipangaje kuona kwamba labda pengine inaweza kuwa ni endelevu na mnaingia kwenye soka moja kwa moja kudhamini vilabu vinavyoshiriki ligi kuu?
Asante sana kwa swali zuri. Mimi labda nirejee kwenye mkataba mzima. Ukiachana tu kuwa tu ni mdhamini mkuu wa Tanzania Prisons, lakini pia ubia wetu utazidi maradufu hata ule mkataba ambao tumeuingia, kwa maana tutakuwa tunafanya kazi moja kwa moja na Tanzania Prisons kuhakikisha kwamba mambo kama ya usajili, mambo kama ya uendeshaji, ushauri, kuweza kuona ni jinsi gani tunaweza kwanza kuulinda mkataba, na pili ni kuhakikisha kwamba Tanzania Prisons inafika pale ambako tunatarajia kufika. Sio tu nafasi ya nne kama ambavyo wengi huwa wanapenda kuiongelea. Nadhani Fanda hapa amenisaidia kwamba tunaweza kufika hata pale ambapo kuwatoa wale vinara ambao wengi tunawasikia kila leo. Kwa hiyo niwaondoe hofu kwamba wengi wanaingia na kutoka, lakini sisi tumejipanga, tumeangalia changamoto zinazokutana na kwenye udhamini, pia na changamoto za siasa zetu za mpira, kuhakikisha kwamba pande zote mbili zinanufaika na mkataba huu na pia zinanufaika na udhamini huu, kwa maana ya Sokabet kuweza kurudisha kwa jamii na Tanzania Prisons kufika pale ambako inatarajia kufika kama timu. Kwa hiyo kwa swali lako zuri, ni kuondoe hofu ndugu mtangazaji kwamba tuko imara na uhusiano wetu ni wa moja kwa moja kuhakikisha malengo ya pande zote mbili yanafikiwa. Asante.
Naweza kuongeza swali.
Yes, sawa, karibu.
Mkataba mmeingia mapema zaidi na tunaona kwenye ligi kuu mdhamini yule wa ligi kuu anatoka. Labda inawezekana akaja akaingia mtu ambaye naye anashughulika na beti. Najipangaje kwenye changamoto hiyo ambayo sasa mtakuwa na washindani wawili, mwenye ligi ni mshindani wa beti na nyinyi pia mpo kuidhamini klabu, nyinyi pia ni wa beti?
Kitu kimoja ambacho nihakikishe nikutoe wasi ni kwamba tunahakikisha matakwa yote yanayotakikana kwenye upande wa shirikisho la mpira Tanzania yanafuatwa katika udhamini, kwa maana ya betting company nyingine au unapopata competitor kwa aina hiyo. Kwenye kila biashara au kwenye kila hatua lazima kuna changamoto. Kwenye hili tumejidhatiti, tumeangalia maradufu kwamba upande wa Tanzania Prisons na upande wa Sokabet tunawezaje kuweza kutatua changamoto hizi. Especially anapokuja competitor, lazima uangalie ni wapi unatakiwa kuboresha ili kuweza kufikia yale malengo. Kwa hiyo sijui kama nitakuwa nimekujibu swali, lakini kwa upande wa matakwa ya shirikisho la soka na kwenye upande wa matakwa ya mkataba huu, yote hayo yameangaliwa na yamefikiwa kwa ukaribu zaidi.
Asante sana. Kuna mwandishi mwingine mwenye swali? Basi kwa ukimya huu nadhani kuna maswali zaidi. Labda nirudi tena.
Na pande zote mbili, kama kwa kumalizia, kama kuna lolote upande wa mdhamini na upande wa Tanzania Prisons.
Kwa